Naam, fupaja zako zilipendeza kana kwamba kaumbwa kwa mavumbi ya nyota. Rumani zako zilisimama kidarini imara na tisiti, lakini uliyapepesapepesa macho, mapua ya weupe, usoni weusi uliokosa. Ulinitia moyo wa kuendelea katika bembea hile ya mahusiano yetu. Ulinipiga busu na kuondoka kwa mwendo wa aste aste. Siku hiyo hakika nilikuwa na furaha gaya kukumpata mpenzi wa aiba yako na aina yako. Mapenzi yetu yalikita mizizi, ikawa kila mara tukizungumza kwenye kirobota changu, huku diriki kubaki nyuma kama koti la mzee Matukoweye kwenye mojawapo ya riwaya alizoandika marehemu Ken Walibora iitwayo Kidagaa Kimemwozea. Yaani, uliniambia kwamba kila mara ulikuwa unanipenda, nami nilijibu kwa sauti hiyo hiyo. Baada ya siku ayami tulipokuwa jiani nikikufukuza mapenzi yakiwa yamekoleza, ulimuona kipenzi chako Jared, na ambaye sikujua tawasifu yake, wasifu wake au anwani yake. Ulinijuza kwamba alikuwa kaka yako. Mara alitoweka kwenye njia panda iendayo Miranga, Mugumo, Igonga na ilivyokuwa Entanke. Hakika siku iliyofuata ulinishawishi ili tuweze kutumia tariki tofauti. Kwa kweli nilikusikiliza mwendani wangu. Ikawa tukiwa jiani tuliyazungumza mengi kuhusu aushi yetu itakavyokuwa mbeleni. Shukrani za dhati kuendelea kufuatilia simulizi hili Chozi la Penzi, na huenda ikawa kwamba msimulizi aliyopitia nawe pia umeweza kuyapitia katika ulingo wa maisha. Lakini nikutaarifu kwamba katika simulizi hili utasoma mengi. Kuna yale ambayo utasoma mengi katika mahusiano ya binadamu, kati ya wadada na kati ya wakaka. Kwa hivyo nakukaribisha uendelee kunifuatilia katika simulizi hili la Chozi la Penzi ili tuendelee kujua lililoendelea. Kwa sasa mimi mtunzi na msimulizi wako katika simulizi hili Chozi la Penzi nasema kwamba asante sana na shukran sana kuendelea kufuatilia simulizi hili ambalo ni Chozi la Penzi. Kwa sasa nakuambia kwa heri, basi niite Ombati Daniel, siku zote wanasalia kuniita.